Karibu AyoTV katika uchambuzi wa magazeti leo Agosti 27, 2016 na ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kati ya stori kubwa ambayo imeandikwa karibu na magazeti yote Tanzania ni pamoja na pambano la polisi dhidi ya majambazi iliyotokea jana eneo la Vikindu Mkuranga mkoa wa Pwani. Na gazeti la Nipashe habari hiyo ameiandika ni kizungumkuti, utata waibuka vifo, tukio mapigano polisi majambazi ni lile lilompoteza askari kiboko ya wahalifu, kigogo mstaafu JWTZ yahusishwa apewa kibano, Kamanda Sirro kuanika kila kitu leo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema hivi ndivyo bosi polisi alivyouawa na majambazi. Pia ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema kamata kamata, Lema ashikiliwa na polisi Arusha, huku Salum Mwalimu atupwa selo. Na pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe kuna ripoti maalum ambayo imeandikwa chokoleti zinavyohusishwa na uwezo wa akili kwa wanafunzi darasani. Ni ripoti hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo ambayo inasema Simba Azam hapatoshi ligi bara leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3, habari inasema hivi ndivyo bosi polisi alivyouawa na majambazi. Imefahamika kuwa mratibu mwandamizi wa polisi ASP Thomas Njiku mwenye umri wa miaka 40 ambaye aliuawa kwenye mapambano na majambazi ana mwezi mmoja tu tangu ahamishiwe kanda maalum ya Dar es Salaam akitokea mkoani Manyara. Ilielezwa na vyanzo mbalimbali kuwa Njiku alikuwa mkuu wa kikosi cha kupambana na majambazi kanda maalum ya Dar es Salaam. Marehemu Njiku aliuawa alfajiri ya jana eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani wakati akiongoza kikosi maalum cha kuwasaka watu wanaosadikika kuwa ni majambazi. Ilielezwa kuwa marehemu pia alikuwa akionekana mara kadhaa kwenye mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam akiongoza misafara ya ulinzi wa askari waliokuwa wakisindikiza watuhumiwa wa kesi za ugaidi. Ni moja kati ya habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa 3. Habari nyingine inasema mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema anaendelea kushikiliwa rumande baada ya kukamatwa na polisi akituhumiwa kutoa lugha ya uchochezi, huku naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu akikosa dhamana na kupelekwa mahabusu kutokana na shitaka kama hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Richard Mkumbwa alisema Lema alikamatwa nyumbani kwake Njiro jana saa 12 asubuhi na kwamba bado anashikiliwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia ripoti maalum ambayo ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe inasema uhondo wa chocolate sasa zahusishwa na uwezo wa akili darasani, wakati wazazi wengi nchini wakihaa kudhibiti ulaji holela wa vitu vitamu kwa watoto wao ili kuimarisha afya za kinywa. Utafiti mpya hivi karibuni umeibua mapya baada ya kubainika kuwa ulaji mzuri wa chocolate unaweza kuongeza uwezo wa kufikiri na hivyo kutoa fursa kwa watoto kufanya vizuri darasani. Aidha, utafiti huu umebaini vile vile kuwa ulaji wa chocolate husaidia kupunguza kasi ya kawaida ya kuzeeka kwa walaji itokanayo na kuongezeka kwa umri. Ripoti ya utafiti huu iliyotolewa hivi karibuni inabebwa na utambulisho usemao ulaji wa chocolate huongeza utendaji kazi wa ubongo na kwamba unaweza kusaidia mtu kutozeeka haraka licha ya umri kuzidi kumtupa mkono. Utaratibu huo uliochapishwa mwezi huu katika jarida la Appetite umebaini kuwa kumbukumbu na uwezo wa kufikiria ufumbuzi wa mambo magumu huwa katika kiwango cha juu kwa watu wanaokula chokoleti kwa wingi. Matokeo hayo yameripotiwa kutoathiriwa na umri wa mlaji, uzito wa mwili wala aina nyingine za ulinganifu wa jumla wa kiafya. Inaelezwa zaidi kuwa utafiti huo unaonyesha kuwepo kwa uhusiano mkubwa kati ya ulaji wa kila mara wa chokoleti na matokeo ya majaribio kuhusu uwezo wa ubongo katika kufikiri. Hata hivyo, utafiti huo haujathibitishwa kwa 100% juu ya uhakika wa kisayansi juu ya kile kilichobainishwa. Aidha, imeonekana kuwa watu wanaotumia zaidi chokoleti walikuwa na lishe bora zaidi na pia kunywa pombe kwa kiasi kidogo, na makundi yote yaliyotegemea uwezo wa kukumbuka mambo kupitia kiwango chao cha ulaji wa chokoleti. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika siri nzito risasi Vikindu, na ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa ndani inasema hali ya taharuki imetanda baada ya usiku mzima kuamkia jana kikosi maalum cha jeshi la polisi cha kupambana na uhalifu kupambana na genge la watu wanaosadikiwa kuwa majambazi au magaidi katika nyumba waliokuwa wakiishi eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani. Katika mapambano hayo ambayo msingi wake ni operation ya kuwasaka watu walioua askari wanne wiki hii, inadaiwa kamanda kikosi maalum cha kuzuia uhalifu kanda maalum ya Dar es Salaam.
Salaam Thomas Mniko aliuawa. Mniko anadaiwa kupigwa risasi na watu hao wanadaiwa kuwa ni wataalamu wa kutumia silaha nzito chini ya kiongozi wao anayedaiwa kuwa ni Luteni Kanali mstaafu wa Jeshi la Wananchi aliyepata mafunzo ya udunguaji nchini Cuba. Wakati taarifa nyingine zikieleza kuwa Kamanda Mniko aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani, nyingine zilikuwa zikielekeza kichwani. Mbali na kifo cha Mniko, kumekuwepo na taarifa tofauti ambazo hazijathibitishwa juu ya idadi ya watu waliouawa katika tukio hilo. Wakati taarifa toka ndani ya jeshi la polisi zikidai kuwa waliouawa ni 14, huku 9 kati yao wanawake watatu wakishikiliwa na jeshi hilo. Taarifa toka kwa viongozi wa eneo la Vikindu zilieleza kuwa waliouawa ni wawili. Kutokana na uzito wa tukio lenyewe, jeshi la polisi liliamua kutotoa taarifa yoyote jana na kuahidi kufanya hivyo leo. Na ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo nalo limeandika muuaji polisi ni komando au tena mkuu wa kikosi cha kupambana na ujambazi, wanawake wawili, mtoto wa miaka 7 wakamatwa. Na tukiangalia habari hiyo kwa undani zaidi inasema eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani jana liligeuka uwanja wa vita kutokana na mirindimo ya risasi kwenye majibizano kati ya polisi na majambazi, ambapo mmoja alikamatwa na mwingine kuuawa. Eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani jana liligeuka uwanja wa vita kutokana na mirindimo ya risasi kwenye majibizano kati ya polisi na majambazi, ambapo mmoja alikamatwa, mwingine kuuawa na mwingine kujeruhiwa. Majibizano hayo yalizuka saa 9 alfajiri baada ya watu wao waliokuwa wamejichimbia kwenye nyumba iliyozungushiwa uzio wa matofali ya saruji kumdungua na kumuua papo hapo mkuu wa kikosi cha kupambana na ujambazi kanda maalum wa Dar es Salaam, mratibu msaidizi wa polisi ASP Thomas Muniko. Inadaiwa katika tukio hilo watu watano wakiwemo komando kanali mstaafu wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ na watoto watatu walikamatwa na polisi wakiwa hai baada ya kujisalimisha. Majambazi hao waliokuwa ndani ya nyumba hiyo iliyoko njia ya Vianzi walianza na mashambulizi kwa kumpiga ASP Muniko risasi kichwani wakati akiongoza kikosi cha polisi waliokwenda eneo hilo kwa lengo la kuwakamata wahalifu hao baada ya kupokea taarifa kutoka kwa raia wema kuhusu uwepo wao. Jeshi la polisi kanda maalum lilipokea taarifa kuwa watu waliohusika na tukio la mauaji ya polisi wanne waliokuwa wakibadilishana lindo kwenye tawi la benki ya CRDB Mbande Mbagala, Dar es Salaam wamejificha kwenye nyumba hiyo, hivyo kutuma kikosi kazi kilichoongozwa na ASP Muniko ili kuwakamata. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili na watatu wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mwananchi nalo limeandika polisi wapambana vikali. Ni habari hiyo ambayo ni kubwa zaidi ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Habari nyingine inasema maprofesa wamtaka rais amalize mgogoro, Lema awa kiongozi wa 26 Chadema kukamatwa. Lakini pia kuna habari inasema kauli ya Makonda yamfikisha tume ya haki za binadamu, JWTZ kuadhimisha miaka 52 Septemba mosi. Na ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika taharuki, polisi mwingine auawa kwenye mapambano makali na majambazi, nao wafanikiwa kuua mmoja, shughuli za simama Mkuranga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine inasema tukta yataka JPM alegeze msimamo kuepusha ukuta, naibu katibu mkuu Chadema wenzake mahakamani Simiyu. Lakini pia kuna habari inasema Makonda kuwekwa kitimoto Agosti 30 da. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima nalo limeandika vigogo Chadema wakamatwa, Mbowe Mashinji Sumaye Lowassa kufuata. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema ni hatari Dar es Salaam, askari mwingine auawa, polisi majambazi wapambana Askari mwingine auawa, polisi majambazi wapambana kwa saa 12. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa pili inasema muhuru wa Ikulu wampandisha kotini, Muhimbili kuwafanyia upasuaji watoto 70. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Simba kuwaparua maafande. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari Leo katika ukurasa wake ambayo limeandika risasi za rindima kwa saa 7 Mkuranga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema baraza la vyama laituliza Chadema, laitaka isitishe maandamano yake ya Septemba mosi, Bwana Mapesa asema maandamano yana uvunjifu wa amani. CCM yasema wanatuhumiwa kuichafua amani ya Tanzania. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Watanzania kufunzwa usindikizaji gesi Japani ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa tatu, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Uhuru limeandika polisi waua majambazi 14 ni baada ya kuendesha operation maalum ya kuwasaka kwa saa 8. Wamo waliohusika kuwaua askari wanne kwenye benki ya CRDB Mbande, polisi mmoja uawa, kamanda Sirro asema mapambano yanaendelea. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Simba Chaweni asema serikali ya JPM ni kazi tu, ainisha mabadiliko makubwa mikoani, asema hakuna muda wa maandamano. Habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 inasema CCM yasema hatuko tayari kuona damu ikimwagika, ya wataka Watanzania kutounga mkono maandamano ya ukuta. Tukta yasema hayana nia njema, ya wataka wafanyakazi wayapuuze. Ni zote habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Sani na Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake nyuma, lakini vile vile gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele na wa nyuma lina story tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo tukianza na gazeti la Championi limeandika beki Simba apata ulaji Genk ni kutokana na mabao ya Samatta. Habari nyingine nasema Umoja apangua kikosi Simba, ajibu aondolewa, Juuko arudishwa. Dr. Dakika 270 Manji, wachezaji Yanga wakaa kikao kizito. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele, lakini pia kuna habari inasema vigogo wote Premier uwanjani leo, Wakongo bado hakijaeleweka Simba, lakini pia kuna habari inasema gonjwa la ngoma Yanga la hamia kwa Mavugo Simba. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema vigogo wote Premier mzigoni. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Habari nyingine inasema Samatta apelekwa Hispania, Van Persie arudishwa Man U, lakini pia kuna habari inasema Wenger ashusha majembe mawili kwa mpigo. Na ni habari zote hizo ambazo unaweza kuzisoma katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Mwanaspoti limeandika hata Yondani na Cannavaro du. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema mzuka alionao Simba, mtu anakula nyingi taifa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Samatta aikwepa Man United Europa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Wenger noma aamua kuvunja benki katika usajili. Kusoma kwa kirefu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Bingwa kuna habari inasema JPM wazitajirisha Simba Yanga, sasa zishindwe zenyewe kutawala soka la Afrika. Habari nyingine inasema Arsenal wakaribia kumchukua striker Pogba amteka mpenzi wa Justin Bieber. Lakini pia kuna habari inasema Ronaldo asema Griezmann anatisha, ni suala la muda tu. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema mtakoma, Ranieri aitaka 16 bora Ulaya, ahidi yaliyotokea msimu uliopita. Habari nyingine inasema Pogba amshika pabaya Justin Bieber. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Henry alashavu Ubelgiji. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV leo Agosti 27, 2016. Lakini ili uweze kuzipata habari zetu kwa urahisi zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini Vodacom bado anaendelea na promotion yao ya Kamata Mpunga. Unaweza kila siku kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kwa kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Super.